Koffi hamfahamu Harmonize?
Hamjui.
Ah bwana H Baba acha bwana.
Zungumza.
Koffi Olomide hamfahamu Harmonize?
Hamjui, hamjulie wapi ndugu yangu? Wenzio wanatamani kukijua Kiswahili waimbe Kiswahili. Wewe unadanganya watu ukiimba Kiingereza ndo international. Sasa nataka nikuulize, tukia kaanza kuimba Kiingereza chake kwenda international, kaenda international? Ameenda?
Hujamuona?
Ameenda international ipi? Labda international airport.
Kaanza kuimba Kiingereza.
Ameenda international ipi? Sababu ngoma ambayo inamzungusha mpaka leo watu wote wanajua ni yule msanii aliyekuwa WCB.
Ila naweza kusema kitu kimoja tu. Shout out to PTV. Au sio bana? This is Rayvanny V Vanny Boy. Tuko Next Level Music. Yuko Pimbi mtu mbaya. Kwa hiyo unaangalia PTV, stay there. Stay there. V Vanny Boy.
Bwana, tumeona Diamond ameamua kufanya kazi ya mara ya pili na mwanamuziki kutoka huko Kongo ambaye ni Koffi Olomide. Nikaona nikucheki H Baba. Unazungumziaje Diamond kufanya ngoma ya pili na mwanamuziki Koffi Olomide? Karibu.
Kwanza nikupe tu habari za Julai. Hiyo Julai nyewe mnayoizungumzia. Julai H Baba huyu hapa. Sababu watu wasione kama tumekaa kimya sana sasa mkawa mnatuongelea vibaya. Januari hapa.
Mtoto wa Mwanza.
Mbona umekata sasa?
Julai.
H Baba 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 baba.
Julai. Ndio maana nikakwambia hivi, msimchokoze Diamond jamani, afu tu mkajihisi nyewe mna magoma. Oh, H Baba sasa hivi hatoi goma, sio story. Narudia.
Aishiwa huyo.
Simba Dangote! Asante Diamond!
Mtoto wa Mwanza.
Nazima na redio.
H Baba huyo.
Sasa nakujibu. Dude la H Baba linakuja hilo. Alafu unajua niko na nani? Ngoja nicheke. Unajua mimi Msukuma baba, mimi niko proud na home madiga. Yaani mimi napenda sana nyumbani. Wasukuma sisi tunapenda kucheka, kuenjoy, kufurahi na pia ni wa kweli. Tunapenda kuambia watu kweli. Diamond kuingia studio na Koffi wala sio kitu cha kustuka kwa sababu Koffi anamkubali sana Diamond Platnumz Simba. Na huwezi kumwambia kitu chochote Mopao kwa Diamond Platnumz Simba. Kuna msanii wenu mmoja alitaka kupigisha shoti kule, akajiongelesha, lakini mwamba akamwambia mimi sikujui. Unajua unampigia mimi simu telefoni, lakini mimi hapana najua wewe ni nani. Ah, mimi naitwa Nyadundo, natoka Tanzania, niimba ngoma moja mimi, Awilo H Baba. Ah, H Baba najua, Awilo Longomba ndugu yangu najua, ila wewe sikujui.
Kwa hiyo Awilo alimkataa Harmonize. Nani Koffi? Koffi alimkataa Harmonize.
Sio alimkataa. Hamjui.
Koffi hamfahamu Harmonize?
Hamjui.
Ah bwana H Baba acha bwana.
Zungumza.
Koffi Olomide hamfahamu Harmonize?
Hamjui, hamjulie wapi ndugu yangu? Ndio maana akamwambia H Baba namjua, Awilo Longomba namjua, Awilo ni wa kwetu huko, H Baba ni wa Tanzania. Kwa sababu mimi nishafanya live show na Koffi, hata ukiingia YouTube tukiandika H Baba live show Koffi Olomide, utaona chuma kinakuja. Kwa watu tushafanya makubwa zamani, hatuna mbambamba.
Chini tu.
Hatuna kelele. Kwa hiyo yeye anataka kupigisha shot kila sehemu. Narudia kuambia, ni mzuri sana kwenye kupigisha shot. Mimi namsifu Nyadundo, respect kwa kupigisha shot. Unajua sana kupigisha shot.
Kwa hiyo kule upande wa pili mmepigwa shot.
Shot yake si imegoma.
Wakati anapiga shot katokea Shotgun Sin. Shotgun Sin si unamjua? Huyo steering wa Kihindi huyo. Kapangua. Kwa hiyo shot yake imegoma, lakini anaongoza kwa kupiga shot kuchonganisha watu. Ni kitu sio kizuri. Abadilike tu, afanye mziki wake, asichonganishe watu. Usichonganishe watu kwa mapromota, usichonganishe watu kwa wanamuziki wengine. Usipigishe shot kwa wasanii wa Nigeria eti kwamba sijui Simba ana roho mbaya. Tuachane na hivyo, tufanye mziki, mziki uende. Wewe fanya mziki wako, mwache mtu naye afanye mziki wake. Maisha ni haya haya, kila mtu mmoja afanye, kwa sababu Diamond sasa hivi kaisha ama level za kudeal sana na Afrika kaisha ama. Diamond sasa hivi anaitafuta dunia. Anataka kushika worldwide, afikiri tena kuhusu huku. Ndio maana amesema hivi, jamani, ndio naanza. Ndio maana akasema sasa hivi kaweka tu maji kwenye sufuria, bado unga hujaweka, hajakoroga kuwa uji, hajaongeza tena unga kutengeneza kuwa ugali, bado.
Kwa mtazamo wako unadhani kwa nini Koffi Olomide amefungua moyo wake na kuja kufanya kazi tena na Diamond Platnumz?
Anampenda Diamond. Koffi ni shabiki mkubwa sana wa Diamond Platnumz.
Wengine hawaoni.
Kongo, unavyoona Kongo Kinshasa, Congo Brazzaville, Ufaransa, Gabon, Sierra Leone, wapi wanampenda sana Diamond Platnumz. Yaani Afrika Diamond Platnumz Simba ameshika. Ni kama mimi nilivyokuwa nimeshika Afrika. Sababu nimeshika Afrika kabla ya sasa wasanii wenu ambao sijui juma wataja sasa hivi. Kwa sababu mtu tukiongea sasa hivi anakuambia mara sijui kuna Wizkid, sijui kuna Burna Boy. Sisi tunajua hivyo vitu, ndio maana watu tunakaa kimya. Na ndio maana wengi hawafuatilii muziki. Wanajua labda sisi wengine tunaongea hatufuatilii muziki. Hata chimbuko la Burna Boy kutoka ni wimbo ambao alisample tena. Kwa sababu wanakalia kusema kiasi kwa wasanii wa Tanzania wana sample, wana sample, wana sample. Wengi wana sample sana, lakini mpaka uwe mwanamuziki ndio unajua. Kwa mfano wengi hawajui kama Burna Boy katoka kwenye wimbo, Melody kachukua za wimbo wa zamani akasample. Ushaelewa? Kuna wimbo wa Magic System ambao unaitwa Gauo. Nyangere nyangelewa, ndio kaja Angele Angelina. Kwa hatupendagi kutoa siri za wasanii ambao watu wanahisi wanaumiza vichwa sana. Sisi tunajua mziki sababu mimi nimekaa darasani kwa sababu ya mziki. Najua workshop umeiba wapi, najua. Tunakausha tu. Hata yule mmoja aliimba single, kaiba sehemu. Yaani tunajua tu. Kachop sehemu tena kubwa sana. Kaiba nzima nzima. Kajifanya
Kwa hiyo alibandua kule.
kaiba sehemu afu kaweka, afu watu wanamsifia. Tusifiane ujinga jamani, umizeni vichwa wasanii. Kwa hiyo nimewapa dondoo tu ya kwamba Burna Boy alitokea wapi. Kachukua wimbo ambao ni wasanii wengi ndio mmejua. Sasa navijua vingi kuliko mnavyojua. Naona mimi ni mkweli. Unaposema nyangere nyangelewa, nyangere nyangelewa, Angele Angelina, nyangere nyangelewa, nyangere nyangelewa, twende Angele Angelina, sio hapo. Lakini watu tumekausha tu sababu tu kama hivyo nimesema ndo watu wataanza kufuatilia sasa. Kwa hiyo sisi tunajua chimbuko la muziki. Nikwambia Diamond mwanamuziki mkubwa mzuri anajua. Elewa. Mimi najua na mtu akiishiwa mimi nakwambia. Yeah.
Baada ya Diamond Platnumz kuingia studio kwa mara ya pili na Koffi Olomide, maoni comment zimekuwa ni nyingi sana kwamba hii ngoma ya mara ya pili ya Diamond na huyu nani Koffi haiwezi kwenda viral tofauti na ile ya zamani ambayo walifanya miaka miwili iliyopita. Na sasa hivi ile ya zamani na views milioni 200 kama 11 hivi. Hii ngoma kwamba haiwezi kwenda mbali kwa sababu watu wameshamzoea Koffi, washamzoea Diamond na Koffi kwenye ile collab yao ya mwanzo. Hii imekaje?
Ya kwanza ilikuwa ni Diamond kamshirikisha nani? Wewe unajuaje kama hii sasa hivi ni Koffi kamshirikisha Diamond? Na Koffi sio msanii mdogo, ni msanii mkubwa. Unajua nyinyi kuna wasanii mnawachukulia poa kama mazoea. Ndio maana sasa hivi hapa tunaanza kushadadia vitu ambavyo si vya kwetu. Yaani sasa hivi mimi niseme tu, sasa hivi kila mtu anaanza kushabikia kitu ambacho sio shabiki wa muziki, kwa sababu ipo hivi. Ngoja niwaambie kitu. Staili ya muziki wa amapiano. Staili ya muziki wa amapiano ni staili ya muziki wa ma DJ. Yaani ule ni muziki wa ma DJ, sio msanii aimbe.
Umenisoma? Hata ukiingia South Africa ukichungulia utasikia DJ fulani, DJ fulani, DJ fulani. Ndio style yao ya mziki ama piano, ni ma DJ ndio wanacheza ule mziki.
Mapolisa wa South wa.
Sawa. Sasa tumekuja si wa Bongo ndio tumeuchukua ule mziki, yani kama vile wa kwetu sisi sasa.
Hivi Maphorisa ni wa wapi yule?
Ah, mimi sijui. Mimi siwajui. Tumechukua ule mziki ndio tumefanya wa kwetu sasa.
Maana sasa wasanii wamenyang'anya staili za ma DJ.
Yaani tunachukua style ya South Africa ndio imekuwa ya kwetu sisi sasa. Alafu tunasifiana kabisa. Yaani mtu yuko radhi anakutolea mpaka mfano. Unamwona fulani anafanya vizuri sana. Ana akili yani. Ajibu Bongo Flava inakufa. Anaenda kusifia upuuzi badala watu wakae kuinua Bongo Flava kujulikana kimataifa. Ndio system ya Nigeria. Umeona Nigeria hawana shobo sana sasa na mapiano. Wakigusa wamegusa kwa mbali, hawana shobo. Huwezi kuta eti msanii anaimba mapiano EP nzima, yani hakuna hivyo. Kwa sisi bado tuna ule ushamba wa muziki sababu hatujui muziki. Tunataka kumfanisha mtu anaimba mapiano na mtu anayefanya muziki. Alafu mapiano ni muziki wa wasanii wasiojua kuimba.
Ngoja. Ina maana kwamba
Nisikilize sasa. Mimi nakupa, mimi ni mwanamuziki na nimesoma. Nimesomea muziki. Amapiano ni muziki ambao wanaoimba ni wale wasiojua kuimba.
We.
Ndio unisikilize mimi.
Diamond humo humo ndani.
Ah, nisikilize. Yule huwa anagusa kibiashara. Akiona nyinyi mmehitaji kibiashara tu anagusa, lakini ndio maana katoa My Baby. Lakini kuna msanii atakuwa anatoa tu mapiano, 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 tu mapiano, mapiano. Sasa ndio tunauliza, unajua kuimba imba. Amapiano sio sehemu ya kuimba.
Kuna wasanii wanafululiza mapiano tu mwanzo mwisho.
Si ndio maana nikakwambia hivi, ule ni mziki wa ma DJ na ni mziki wa watu wasiojua kuimba. Amapiano beat likigonga hata tu seme tu PTV hivyo hivyo linaenda. PTV hivyo hivyo linaenda. Ya aga PTV linaenda. Sasa unasema na mimi ni mwanamuziki naimba. Kuna vitu vingine tunaiga vitu ambavyo hatujui. Ushauri wangu, tukuzeni Bongo Flava yetu iende. Tukuzeni Bongo Flava yetu iende, tukuze Kiswahili kiende. Tuacheni na ushamba wa kuimba lugha ya Kiingereza, kuiweka sana ndani ya nyimbo. Imba Kiswahili watakuelewa tu. Kwa sababu nilimsikia Nyadundo akizungumza Kiingereza ndo international. Na nataka nimwambie kitu kimoja. Huyo Michael Jackson alitoa ngoma akaimba Kiswahili tena kizuri sana, nakupenda pia, nakutaka pia, penzi we. Sasa wewe unakiponda Kiswahili, wenzio wanatamani kukijua Kiswahili waimbe Kiswahili. Wewe unadanganya watu ukiimba Kiingereza ndo international. Sasa nataka nikuulize, tukia kaanza kuimba Kiingereza chake kwenda international, kaenda international? Ameenda?
Hujamuona?
Ameenda international ipi? Labda international airport.
Tukaanza kuimba Kiingereza.
Ameenda international ipi? Sababu ngoma ambayo inamzungusha mpaka leo watu wote wanajua ni yule msanii aliyekuwa WCB.
Ila naweza kusema kitu kimoja tu. Shout out to PTV au sio bana? This is Rayvanny V Vanny Boy. Tuko Next Level Music. Yuko Pimbi mtu mbaya. Kwa hiyo unaangalia PTV, stay there. Stay there. V Vanny Boy.